Na mtazamaji, Rais William Ruto amesema kuwa serikali itatoa ufadhili wa masomo kwa walimu wanaofanya vyema katika kuwafunza wanafunzi katika sanaa ya maonyesho. Ruto azungumza katika tamasha la kitaifa la washindi wa tamasha la muziki la 95 katika ikulu ndogo ya Nakuru. Alisema kuwa hatua hiyo inalenga kuwapa motisha walimu wanaojituma ili kukuza talanta za wasanii wachanga humu nchini. Wakati huo huo, Rais Ruto pia amesema zaidi ya walimu 41,000 watapandishwa vyeo. Hii hapa taarifa kamili na mwanahabari wetu Kennedy Kimani.
Zaidi ya walimu 41,000 nchini wanatarajiwa kupandishwa vyeo mwaka huu. Akizungumza leo hii katika tamasha la kitaifa la washindi wa tamasha la muziki la 95 katika ikulu ya Nakuru, Rais Ruto alisema kuwa Wizara ya Elimu itashirikiana na waamuzi wa tamasha la muziki la Kenya ili kubaini wanaostahili.
This year we have provided for the promotion of 5,000 teachers directly and 36,000 teachers indirectly will be promoted this year. We have provided a billion shillings that will go in that direction. I want to encourage teachers to step forward, do their best, because apart from doing what we must do as a society to make sure that our teachers are looked after, we want to promote those who excel, those who do well because they have gone beyond their call of duty.
Rais Ruto amesema pia serikali yake itawapandisha vyeo walimu watakaoshinda tuzo katika tamasha hilo. Wakati huo huo, kutoa ufadhili wa masomo kwa walimu wanaofanya vyema katika kuwafunza wanafunzi katika sanaa ya maonyesho.
The teachers who have done this phenomenal job, who have trained these young people, who have written the scripts, who have done the exemplary work, should join those to be promoted in this cycle, because I believe that they deserve that promotion because they have excelled and they have gone beyond the...
Rais Ruto pia amevitaka vyama vya walimu na tume ya kuajiri walimu TSC kuharakisha mazungumzo ili kuboresha malipo ya walimu.
We have a wonderful teaching force in Kenya. We have all moved to the next level. I know there are discussions between the Teacher Service Commission and the teacher representatives. I want to ask them to expedite the negotiations because Government of Kenya has provided the resources for teachers to enhance their pay packages. So if we can conclude the negotiations so that teachers can go forward and benefit from the resources that we have made available. I also want to ask all the other stakeholders to make it easy and faster for us to find agreement so that we can move forward together as a nation.
Kennedy Kimani, Dira ya Hope TV.